Hicho kitu chako enda kacheze nacho, sasa toka nje. Haraka nenda zako.
Kuna nini?
Hivi hujui kuna nini wewe?
Nakushangaa kelele na vita. Kwani umekuwa askari jeshi?
Acha nikawa askari kanga, hapa ni kwangu. Wafikiri utanipangia jinsi ya kujibeba kwangu nyumbani?
Haya, jibebe kwa amani.
Emu enuka, nasema na wewe.
Waniamshia nini wewe?
Hii ndio kazi unayolipiwa hii. Mwenzako umemwachia vyombo na masufuria kwa chini yosha peke yake, wewe kuja jilalia tu hapa.
Mbona wewe kuosha hizo vyombo?
Wasema nini Karembo?
Wewe huna mikono wewe? Na una hakika hujui kwa nini najilalia ovyo ovyo? Kule ulinipiga kofi nikakuacha. Sasa jaribu tena uone.
Nikusifu kwa kuja kazini na kujilalia ovyo. Mimi mwenyewe ni kwangu hapa na silali ovyo.
Mimi sijilalii tu. Nina ulezi wa mtoto wa mume wangu tumboni mwangu. Wewe una nini?
Utakivunja moyo kisiwa hiki chote.
Kwa nini?
Watu wanatamaa siku moja utakuwa kiongozi wa kisiwa hiki.
Hata mimi nilitamani hivyo hivyo kuwa kiongozi wa kisiwa hiki, lakini usalama wangu uko hatarini. Na kuaga, usiseme nimeondoka kimya kimya.
Bahari kuchafuka ni kawaida bwana, twende.
Hii si kawaida. Mizimu imekataa safari yako. Turudi.
Na kulipa pesa hizi kwa sababu ya kutumia muda wako tukisubiri bahari itulie. Sitasafiri.
Ha! Yaani nyanya, sikujua unampenda Karembo kiasi hicho. Ingekuwa ni mimi ungenidekeza. Ungenidekeza.
Namdekeza wapi? Ha? Mimi nilikuwa namtaka urafiki tu nimtumie huyo Karembo.
Umtumie vipi?
Sasa tutapataje habari za Mbura na Ikulu inavyoendeshwa? Ha? Alafu yataka ufahamu. Itakuwa rahisi kwetu sisi kumuondoa Karembo uongozini kushinda ni mimi. Umeipata?
Hatuna muda wewe, vunja mlango. Vunja. Hajua hatuna muda.
Naam.
Vunja.
Sasa hivi.
Vunja.
Vunja wewe mjinga, uliza sasa unataka kuvunja saa ngapi? Vunja.
Wewe nyamaza huko, unaweza kuacha sasa hivi.
Hawewe wajua watu huku ndani wako katika hali ngumu. Hebu vunja mlango atoke. Mwenda wapi? Mwenda wapi? Mwenda wapi nyinyi? Haifai kuonekana mkizunguka ovyo ovyo hapa kisiwani mpaka tujue kesi isha vipi.